وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kuwasema vibaya wanafiki waliokuwa wengi katika mji wa Madina fi ahadi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum, zisikustaajabishe ewe Muhammad mali zao wala watoto wao. Innama yuridu Allahu liyu'adhibahum biha, kika hapana vingine anakusudia Allah awaadhibu hao wanafiki kwa mali zao hizo, fil hayati dunya, katika maisha haya duniani. Watazahaqa anfusuhum, na zitoke roho zao, wa hum kafirun, na hali ya kuwa wao ni wenye kumkanusha Allah, ni wenye kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wanafiki huwa wanashughulika sana na mali, kuna kwamba mali ndio kila kitu. Wanafiki wanaotilia umuhimu sana watoto, kuna kwamba watoto ndio habari yote. Lakini ifahamike kwamba mali na watoto ni mapambo katika mapambo ya duniani tu, na watu waovu au wale watu wabaya wengi huwa wanatilia umuhimu na vitu hivi. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na khitabu yukhatabu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa liummatihi jamia, na kwa ajili ya umati wake wote pia unaingia katika khitabu hii, kwamba tusibabaike na haya ambayo waliokuwa nao makafiri, min al-amwali al-kathira, kutokana na mali nyingi, wal aulad, na watoto. Hizi ni starehe za duniani, na huenda pia Allah akampa mtu mali au watoto kwa ajili ya kumwadhibu na vile alivyompa, ili amwadhibu kwa ile mali aliyompa, ili amwadhibu Allah kwa wale watoto aliowapa. Na haya pia tunaona, weza mtu akapewa watoto, lakini watoto wale ikawa akamtia maradhi kutokana na tabia zao, si watoto walioelekea katika dini, si watoto ambao wana akhlaki za kisheria za Kiislamu, kwa wakamtia ugonjwa kwa kupitia watoto wale. Fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum, basi zisikustaajabishe wewe Muhammad mali zao wala watoto wao. Innama yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayati dunya, kika hapana vingine anakusudia Allah awaadhibu hao wanafiki biha, kwa sababu ya hizo mali zao, fil hayati dunya, katika maisha ya duniani. Kwa Allah tabaraka wa taala anaweza kuwapa waja wake mali na watoto kwa ajili ya kuadhibu, litaadhibi lahum, kwa ajili ya kuadhibu, wala sio neema kwa wao. Watazahaqa anfusuhum, na zitoke roho zao, wa hum kafirun, na hali ya kuwa wao ni wenye kumkufuru Allah. Fala tu'jibuka ya Muhammad amwala haulai almunafiqin, zisikustaajabishe ya Muhammad mali za hawa wanafiki, wala auladahum, wala vile vile watoto wao. Innama yuridu Allahu an yu'adhibahum biha fil hayati dunya, Hapana vingine anakusudia Allah kuwaadhibu wao kwa mali hizo katika maisha haya duniani, bitaabi fi tahsiliha, kwa kule kuwatia tabu katika kuvipata vitu hivi, yani kwamba vitafute kwa tabu. Kama unatafuta mali basi watafuta kwa tabu kweli kweli, ni adhabu hii. Na kama unatafuta watoto watafuta kwa tabu kweli kweli. Wa bil masaibi allati taqa'u fiha, na ile misiba, matatizo ambayo atakayotoka kwa vitu hivi. Haithu la yahtasibuna dhalika inda Allah, kwa vile ambavyo hawatarajii yote hayo mbele ya Allah. Watakhruju anfusuhum, na ili zitoke nafsi zao, bimaana roho zao. Fayamutu ala kufrihim billahi wa rasulihi, na wafi wao juu ya kumkufuru kwao Allah na mtume wake. Wayahlifuna billahi innahum laminkum, na wataapa kwa jina la Allah, hakika hao wanafiki ni kati yenu nyinyi, yani ni miongoni mwenu. Wama hum minkum, na wala hawakuwa hao ni kati yenu, kati nyinyi Waislamu. Walakinnahum qaumun yafraqun, lakini wao ni watu wanaoogopa, wanaofanya uoga. Na hapa ni kuona namna gani Allah tabarak wa taala anawatoa wanafiki fi dairatul Islam, anawatoa wanafiki katika ile duara la Uislamu. Manake wanafiki si Waislamu. Ni kuna nani? Ni wanafiki. Huwezi kuingiza wanafiki katika Uislamu. Na maana mnafiki huwa haitwi sahaba, anaitwa mnafiki, si sahaba. Huwezi kumpa daraja kubwa namna hii hali ya kuwa ni mnafiki. Wayahlifuna billahi, na wataapa kwa jina la Allah hawa wanafiki, innahum, kwamba wao la minkum, ni kati yenu, yani kwamba hawa wanafiki ni miongoni mwenu ni Waislamu, manake wanajiingiza katika Uislamu. Allah anawavua, anasema wama hum minkum, na wala hakuwa hawa wanafiki ni kati yenu nyinyi Waislamu, si katika Uislamu wanafiki. Walakinnahum qaumun yafraqun, lakini hao ni watu wanaofanya uoga, wanaogopa. Bimaana wayahlifu haulai almunafiquna billahi lakum, wanaapa hawa wanafiki kwa jina la Allah kuwaapieni nyinyi, ayuhal mu'minun, enyi waumini, kadhiban wa batilan, kwa uongo na batil. Innahum la minkum, kwamba wao ni kati yenu nyinyi Waislamu, bimaana wanajiingiza katika kundi la Uislamu. Walaisu minkum, na wala hawakuwa hawa wanafiki ni kati yenu nyinyi. Walakinnahum qaumun yakhafuna, lakini hao ni watu wanaogopa tu. Fayahalifuna taqiyatan lakum, na wanaapa kwa ajili ya kuchukua kinga kwenu nyinyi, yani wanaapa kwamba hawa wako pamoja na nyinyi ili nyinyi mpate ili wajiwekee kinga, msiofanye msiwadhuru. Sasa kinga maana wanajidhuru. Na hii ndio maana wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna, hawa wanafiki pindi wanapokutana na wale ambao walioamini husema kwamba sisi tumeamini. Hii ni taqiya ambao wanaiweka, taqiyatan lahum, kwamba hii ni kinga ambayo wanaiweka kwa wao ili wasidhuriwe. Wa idha khalau ila shayatinihim, pindi wanapokuwa faragha, khalau bimaana infaradu, watakapopokeka, ila shayatinihim, pamoja na mashetani wenzao, ila hapa ikiwa na maana maa, qalu inna ma'akum, sio kusema kwamba hakika sisi tuko pamoja nanyi, innama nahnu mustahzi'un, hakika hapana vingine sisi ni wenye kuwacheza shere wale Waislamu. Hii ndio nifaq, nifaqul i'tiqad, ule unafiki ambao uko ndani ya moyo unamtoa mtu katika Uislamu. Lau yajiduna maljaa, lau kwamba hao wanakuta mahali pa kutegemea, wanapata mahali yako. Lau yajiduna maljaa, lau kwamba wanakuta mahali pa kutegemea, au magharatin, au wanakuta mahali pa kujificha, au mudakhalan, au wanakuta mahali popote tu pa kuingilia, unaweza kujistiri na kujificha. Lawallau ilai, basi wangelikwenda katika sehemu hiyo.
Wa hum yajmahun, na hali ya kuwa wao ni wenye kufanya haraka kabisa kuingia katika mahali hapo, lakini hawana sehemu ya kwenda. Ndio maana wao wanajaribu kujifanyia muhabati na nyinyi, hawana sehemu ya kukimbilia hawa. Tuko sawa eh? Ni kama yule mtu siku ya Kiyama, yaqulu al-insanu yawmaidhin aina al-mafar, tasema mwanadamu siku hiyo pako wapi mahali pa kukimbiliwa ambapo naweza kukimbilia na ukategemea. Kalla, taambiwa hapana, la wazar, sio naam, pana mahali pa kukimbilia. Ila rabbika yawma idhinil mustaqar, kwa Bwana wako tu siku hiyo ndio mahali pa kutulizana, kutulia huko. Na ndio wanafiki mliokuwa nao hivi sasa hawana sehemu ya kukimbilia, lakini lao wangepata sehemu kijimwanya tu kwamba wanaweza kujibanza sehemu hii, basi wangeliwakimbia na kuondoka. Na ndio maana wanapokuja maadui dhidi ya Uislamu kuwafanyia uovu Uislamu, wanafiki huwa wanashirikiana nao, onyesha kwamba wao hawako pamoja na Uislamu. Lau yajiduna maljaa, na lau kwamba watapata mahali pa kutegemea, au magharati, au mahali pa kujificha, au mudakhalan, au mahali popote pa kuingia, la wallau ilayhi, basi wangelikwenda katika sehemu hiyo, bimaana la dhahabu. Wa hum yajmahun, na hali ya kuwa wao wanakwenda haraka haraka. Lau yajidu haulai almunafiqun, Sheikh wangu anasema lau kama wangelipata hawa wanafiki ma'manan, sehemu ya amani, wa hisnan yahfadhuhum, au wangepata ngome ambayo itaweza kuwahifadhi wao, au kahfan fi jabal yuwihim, au wangelipata pango lililopo katika jabali litakalo wahifadhi wao, au nafaqan fil ard, au wangepata sehemu ya mvungo. Sawa eh? Manake njia iliyoko ardhini, wakipata sehemu ile, yunjihum au yunjihim minkum, itakaowaokoa wao kutokana na nyinyi, lansarafu ilai, basi wangeliendea sehemu ili waepukane na nyinyi, wasio pamoja na ninyi. Wahum yusri'un, na hali ya kuwa wao wanafanya haraka katika kwenda. Ndio wahum yajma'un. Wa minhum, kuna katika wao man yalmizuka fi sadaqat, ambao wanaokubeza wewe Muhammad katika mgao wa zaka, wanakubeza na kutia aibu. Fa in u'tu minha radu, bas kama watapewa katika hiyo zaka huridhia. Wa in lam yu'tu minha, na kama hawatopewa katika hiyo zaka, idha hum yaskhatun, mara tu wao wanakasirika. Yani katika ule ugavi ule wanafiki wakipewa wafurahi, tuko sawa? Lakini ugavi ule kama mtume wa Allah atawapa wengine asiwape wao, wana maneno ni vigani, kuna uadilifu. Kwa maana kuna mmoja alimwambia mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, i'dilu ya Muhammad, fanya uadilifu ya Muhammad. Mtume sallam akasirika sana maneno yale. Mtume sallam faman ya'dil in lam a'dil, nani atakayefanya uadilifu kama sitofanya uadilifu mimi? Na maneno yote haya aliyatoa huyu kwa sababu ya qismatu sadaqat, ule ugavi tu wa ngawira, ugavi ule wa zaka, namna ugavi wa ngawira, qismatul ghanaim. Wa minhum, kuna katika wao, manake min almunafiqin, man yalmizuka fi sadaqat, kuna wale ambao wanaokubeza, wanaokutia aib fi sadaqati, katika mgao wa zaka. Fa in u'tu minha radu, bas kama watapewa wao katika hiyo zaka huridhia. Wa in lam yu'tau, na wasipopewa minha, katika hiyo zaka, idha hum yaskutun, ghafla wao yaskhatun, wanachukia, wanakasirika. Wa min almunafiqin, shekh wangu anasema namna katika wanafiq, man yuibuka fi qismati sadaqat, ambao wanaokubeza na kukutia aibu na kasoro katika ugavi wa zaka. Fa inna lahum nasibun minha, Kama litawafikia wao fungu katika hiyo zaka, radhu wasakatu, huridhia na unyamaza kimya. Yani mtu akishatoa bahasha yake atulia tuli, sema chochote. Wa in lam yusibha hadhun minha, na kama alitomfikia yeye fungu katika hiyo zaka, sakhatu alayka, manake wanachukia kukuchukia wewe, waabuka, na wakutia aibu, wanakutia kasoro, wanakubeza, una maana. Walau annahum radhu ma atahum Allahu wa rasuluhu, na lau kwamba wao wangeliridhia kile ambacho alichowapa wao Allah na mtume wake. Waqalu, na wakasema, hasbuna Allahu, tosha yetu ni Allah, sayutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu, kwamba atatupa sisi Allah kutokana na fadhila zake na mtume wake. Inna ila Allahi raghibun, na hakika sisi kwa Allah ni wenye kutaka au ni wenye kujipendekeza. Lao maanake wangesema maneno haya ingelikuwa ni bora zaidi kwa wao, ilikuwa ni bora zaidi kwa wao. Walau annahum, na lau kwamba wao radhu ma atahum Allahu wa rasuluhu, wangeridhia kile ambacho alichowapa wao Allah na mtume wake, wakaridhia hata kama ni kidogo, sawa, lakini akaridhia na akashukuru. Waqalu, na wakasema, hasbuna Allahu, tosha yetu sisi ni Allah, sayutina Allahu min fadlihi, atatupa sisi Allah kutokana na fadhila zake, wa rasuluhu, na mtume wake. Inna ila Allahi raghibun, hakika sisi kwa Allah tu ni wenye kutaka, maana ni wenye kujipendekeza. Walau anna haulai alladhina yuibunaka, na lau kwamba hawa ambao wanaokubeza wewe, fi qismati sadaqat, katika ule ugavi wa zaka, radhu bima qassama Allahu wa rasuluhu lahum, wangeliridhia kwa kile ambacho alichokigaa Allah na mtume wake kwa wao. Waqalu, na wakasema, hasbuna Allahu, tosha yetu sisi ni Allah, sayutina Allahu min fadlihi, atatupatia sisi Allah kutokana na fadhila zake, wa yutina rasuluhu, na atatupa sisi mtume wake, bima atahu Allah, kwa kile ambacho alichopewa na Allah. Inna narghabu an yuwassia Allahu alaina, hakika sisi tunapenda atukunjulie sisi Allah juu yetu, fayughnina an sadaqa, na kutuweza kututoshelezea sisi kutokana na sadaqa, wa ani sadaqati nnas, kutokana na sadaqa za watu. Lau faalu dhalika, lau kwamba wangelifanya maneno hayo, wangelifanya vitendo hicho, lakana khairan lahum wa ajda, ingelikuwa ni bora zaidi kwa wao. Innama sadaqatu lilfuqara, hapana vingine, zaka hizi ni kwa ajili ya mafakiri. Alladhina la yamlikuna shay'a, ambao hamamiliki chochote. Walmasakin, na vile vile zaka ni kwa ajili ya maskini. Alladhina la yamlikuna kifayatahum, ambao wao hawana uwezo kumiliki japo ile tosha yao pia hawana uwezo huo. Walamilina alaiha, na wale wenye kuibeba zaka hiyo, bimaana walisuati, na wale wenye kuihangaikia ile zaka. Alladhina yajma'unaha, ambao wanaikusanya ile zaka kutoka katika sehemu mbalimbali. Na hivi ndivyo ilivyokuwa katika zama za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sallam alikuwa akitaka zaka basi anatuma wajumbe wake na kuchukua zaka wake, zaka za wanyama na zaka nyingine. Walmuallafat qulubuhum, na wale wenye kuzoeshwa nyoyo zao katika Uislamu, bimaana walilladhina, na wale ambao tualifuna qulubahum, mnazizoesha nyoyo zao, biha, kwa hiyo zaka, mimman yurja islamu, kwa yule ambaye hutarajiwa ule Uislamu wake. Mazala kafiran, lakini yurja islamu, bado ni kafiri, lakini tunatarajia kusilimu kwake, kupewa zaka huyo, na uzingatiwa ni katika wale muallafat qulubuhum. Au quwwat imanihi, au anapewa zaka kwa ajili yapate ile power ya imani yake, sawa, na kunufaika kwa Uislamu. Manake ndo wa mwanzo mwanzo ni mpyamu mpyamu kuingia katika Uislamu, sawa. Kwa hiyo huyu pia vile vile anapewa zaka ili ule moyo wako uwe kawi.
Aone kwamba Uislamu ni dini ya haki, Uislamu ni dini ya huruma, dini ya kweli. Wa fi riqab, na katika wale watumwa wenye kuandikishana na mabwana zao pia wanapewa zaka hizi ili wakatoe kile ambacho walichoandikishiana wapate kuwa huru. Arriqab hapa nakusudiwa almukatabun, wale wenye kuandikishana na bwana zao, watumwa wale, alabdu almukatab huyu hawa pia watakuwa wapewe zaka ili kile ambacho walifikiana na bwana zao kuwapa wawape, wapate kuwa huru. Walgharimina, na wale wenye madeni wenye kudaiwa pia hawa vile vile watakuwa wapewe zaka ili wapate kukamilisha madeni yao. Kwa sawa eh? Ay walima athqalatuhum ad-duyun, wale ambao yamewachokesha au madeni, fi ghairi fasadin wala tabdhir wa usiru, na wakawa na hali ngumu sana. Wa fi sabilillahi, na katika wale wenye kupigana katika dini ya Allah, kunakusudiwa alghuzat. Wa bin sabil, na wale wasafiri ambao imewakatikia wao safari yao, wanahitaji chakula. Faridhatan min Allah, hali ya kuwa ni faradhi itokao kwa Allah. Wallahu alimun hakim, Allah ni mjuzi mno na ni mwenye hikma. Wa minhum, kuna katika hao wanafiq, alladhina yu'dhuna an-nabiy, kuna wale ambao wanaomuudhi mtume. Wayaquluna huwa udhun, na wanasema kwamba huyo mtume ni mwenye kusikiliza kila kitu, yani ikiwa cha kheri asikilize, ikiwa cha shari asikiliza mtume huyo, ikiwa lina haki alisikiliza, ikiwa lina batil alisikiliza, ikiwa lina halali hivyo hivyo, na ikiwa na haram naam, yeye ni wallah tu. Haya ni maneno mabaya ambayo alikuwa akimwegeza na mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa minhum, kuna katika hao wanafiki, alladhina yu'dhuna an-nabii, ambao wanaomuudhi mtume. Wayaquluna huwa udhun, na wanasema huyo mtume Muhammad sallam ni msikiliza wa kila kitu. Qul udhunu khairin lakum, waambie hao yeye ni mwenye kusikiliza khairi kwa ajili yenu. Waambie maneno haya. Yu'minu billahi, anamsadikisha Allah, wa yu'minu lilmu'minin, na anawasadikisha waumini, wa rahmatun, na yeye ni rehma, lilladhina amanu minkum, kwa wale ambao walioamini miongoni mwenu. Walladhina yu'dhuna rasulallahi, na wale ambao wanaomuudhi mtume wa Allah, lahum adhabun alim, wana wao adhabu yenye kutia uchungu. Hivi ndivyo anavyosema Bwana wetu ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minhum, na mna miongoni mwao, yani wa minal munafiqin, hakuna katika wanafiki, alladhina yu'dhuna an-nabiyya, ambao wanaomuudhi mtume, ay qaumun yu'dhuna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam bilkalam, kuna watu ambao wanaomuudhi mtume wa Allah kwa maneno yao wanayozungumza. Wayaquluna, wanasema huwa udhunun, kwamba yeye mtume ni msikiliza wa kila kitu. Bimaana wayaquluna innahu yastami'u likulli ma yuqalu lahu fayusaddiquhu, kwamba yeye mtume wa Allah ni mwenye kusikiliza kwa kila anachoambiwa yeye na anakisadikisha. Ndio ile kul huwa udhun, wayaquluna huwa udhun, na wanasema kwamba yeye mtume wa Allah ni mwenye kusikiliza kila kitu anachoambiwa. Qul, waambie Muhammad hao, udhunu khairin lakum, yeye ni mwenye kusikiliza khairi kwa ajili yenu. Bimaana kullu lahum, waambie wao, kullahum ya Muhammad inna Muhammadan, kwamba hakika Muhammad huwa udhun, kwamba yeye ni sikio, siku ambalo tastami'u likulli khair, nilisikia kila khairi, sio kila kitu. Yu'minu billahi, yeye mtume sallam ndiye anayemsadikisha Allah. Wa yu'minu lilmu'minin, na yeye ndiye anawasadikisha waumini. Wa rahmatun lilladhina amanu minkum, na yeye mtume sallam ni rehma, ay wa huwa rahmatun, na yeye mtume wa Allah ni rehma lilladhina amanu minkum, kwa wale ambao walioamini miongoni mwenu, ni mwenye kuonea huruma. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Walladhina yu'dhuna rasulallahi, na wale ambao wanaomudhi mtume wa Allah Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bi ayi naw'i min anwa'i al-idha, kwa aina yoyote katika zile aina za maudhi, lahum adhabun alim, watapata wao adhabu yenye kutia uchungu. Yahlifuna billahi lakum, wataapa kwa jina la Allah kuwapieni nyinyi, liyurdhukum, ili wapate kuwaridhisha nyinyi. Wallahu wa rasuluhu ahaq an yurdhuhu, Allah na mtume wake wana haki zaidi kumridhisha, manake kumridhisha Allah na mtume wake, in kanu mu'minin, ikiwa wao ni waumini wa kweli. So wakuridhisha, so kwamba wawaridhisheni nyinyi, so waje wawaridhisheni nyinyi kwa uongo wao. Mwenye haki ya kuridhishwa ni Allah na mtume wake. Hizi ni rududi ambazo Allah tabarak wa taala anazifanyia dhidi ya wanafiki. Hii ndio bayani, maana wanabainisha kwa sawa radi ambazo hazina mipasho radi hizi. Kwa sawa. Naam, ukizungumza maneno magumu unajibiwa kwa maneno magumu, ukizungumza maneno laini unajibiwa kilaini. Sisi tuko sawa? Akwambia nitakuja utakapokuja. Tuko sawa? Njoo, njoo, anakuambia njoo ujavyo, au sivyo bwana? Tayeb, yahlifuna billahi lakum, wataapa kwa jina la Allah kuwapieni nyinyi, liyurdhukum, ili wapate kuwaridhisheni nyinyi. Wallahu wa rasuluhu ahqqu an yurdhuhu, Allah na mtume wake ndio wana haki zaidi kuwaridhisha wao, maana kumridhisha Allah na mtume wake. In kanu mu'minin, ikiwa wao ni waumini. Yahlifu almunafiquna alayman alkadhiba, watawapa wale wanafiki viapo vya uongo. Wayuqaddimuna al-a'dhar, na watatanguliza zile nyudhuru almulaffaqa, nyudhuru ambazo zenye kuambatanishwa. Liyurdhu almu'minin, ili wapate kuwaridhia, ili wapate kuwaridhisha waumini. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu wa aula an yurdhuhuma, Allah na mtume wake wana haki zaidi kuridhishwa wao, bil imani bihima wa ta'atihima, kwa kule kuaminiwa hao na kule kutiiwa. In kanu mu'minina haqqan, ikiwa wao ni waumini wa kweli. Alam ya'lamu, hivi hawajui, annahu, kwamba hali na shani, man yuhadidillaha wa rasula, yoyote atakayemkhalifu Allah na mtume wake, fa anna lahu nara jahannam, kwamba ana yeye moto wa jahannam, khalidan fiha, hali ya kukaa humo milele. Dhalika alkhizyu alazim, na huko na hiyo ndiyo fedhea iliyokuwa kubwa. Dhalika alkhizyu alazim, na hiyo ndiyo fedhea iliyokuwa kubwa. Bado Allah tabaraka wa taala ana wanafiki nao kedha huku nao kedha huku nao. Alam ya'lamu, hivi hawajui, bimaana alam ya'lamu haulai almunafiqun, hivi hawajui hawa wanafiq, annahu, kwamba hakika hali ilivyo, man yuhadidillaha wa rasulahu, yoyote atakayemkhalifu Allah na mtume wake, kwa sawa, fa anna lahu nara jahannama khalidan fiha, kwamba ana yeye moto wa jahannam hali ya kukaa humo milele. Dhalika alkhizyu alazim, na hiyo ndiyo fedhea iliyokuwa kubwa. Anna masira alladhina yuharibuna Allaha wa rasula, kwamba mafikio marejeo ya wale ambao wenye kumpiga vita Allah na mtume wake, naru jahannam, marejeo yao ni moto wa jahannam. Lahumul adhabu daim fiha, wana wao adhabu yenye kudumu katika moto huo. Dhalika almasiru huwa alhawan, na haya marejeo ndio unyonge wa dhulli alazim, na ndio udhalili uliokuwa mkubwa kabisa. Min almuharabati, kutokana na kule kupigana vita, adhiyat rasulillah sallam, na kuni kumudhi mtume wa Allah rehma na amani ziwe. Yahdharu almunafiqun, wanaogopa wanafiq, an tunazzala alaihim suratun, kuteremshwa kwa wao sura, tunabbiuhum bima fi qulubihim, itakaowajuza wao yaliyomo katika nyoyo zao. Wanakuwa na hofu, wakawa wakifanya mambo yao, alafu waanza kujishtukizia ndani yake.
Wana wasiwasi kwa sababu huenda saa yote ikateremka sura ikawaumbua. Tuko sawa? Ni kinyume cha hivi sasa, mtu aweza kafanya mambo yake chungu nzima, lakini ikawa hana wasiwasi. Kwa sababu gani? Anna alwahya inqata'a, kwa sababu wahyi umekatika hivi sasa. Lakini leo ingelikuwa wahyi unateremka kama ilivyokuwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wangelikuwa na tahadhari kubwa sana kwa matendo yao mabaya machafu wanayoyafanya katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama walivyokuwa wanafiki fi ahdi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wana hofu, wanaogopa kutokana na yale ambayo wanayofanya. Sababu anahisi kwamba mtu atakufanya jambo baya alafu wahyi ukamsuta. Yahdharu almunafiquna an tunazzala alayhim sura, wanaogopa wanafiki kuteremshwa wao sura, tunabbiuhum, itakaowafahamisha wao, bima fi qulubihim, kwa yale yaliyomo katika nyoyo zao. Qul istahzi'u, waambie chezeni shere, inna Allaha mukhrijum ma tahdharun, hakika Allah ni mwenye kuyadhihirisha yale ambayo mnayoyaogopea, atayadhihirisha wala si muda mrefu. Tena istihzati katika dini ya Allah. Qul istahzi'u, waambie chezeni shere, fanyeni dharau, inna Allaha mukhrijum ma tahdharun, hakika Allah ni mwenye kuyadhihirisha yale ambayo mnayoyaogopea. Yakhafu almunafiqun, Sheikh wangu anasema hapa, wanaogopa wanafiki, an tunazzala fi sha'nihim suratun tukhbiruhum bima yudmirunahu fi qulubihim min al-kufr, kwamba wanaogopa wanafiki kuteremshiwa wao katika jambo lao sura itakaowapa habari kwa yale ambao wanayoficha katika nyoyo zao, min al-kufri, katika ukafiri. Kul lahum ya Muhammadu, waambie we Muhammad, istamiru ala ma antum alayhi min alistihzai wassukhriya, endeleeni kwa yale ambayo mliokuwa nayo katika kule kumcheza sheri Allah na kumdharau. Inna Allaha mukhriju haqiqata ma tahdharun, Allah ni mwenye kudhihirisha ule uhakika wa yale ambayo mnayoyahofia. Wala in sa'altahum, na apa kama utawauliza wao, la yaqulun, watasema innama kunna nakhudhu wa nal'ab, ika hapana vingine tulikuwa sisi nakhudh, tunayaingilia maneno tu, wanal'ab, na tunacheza. Qul, waambie Muhammad, abillahi wa ayatihi wa rasuli, hivi Allah na aya zake na mtume wake, kuntum tastahzi'un, nyinyi ndio mmekuwa mnacheza shere. La ta'tadiru, msitoe nyudhuri hivi leo, qad kafartum ba'da imanikum, hakika mmeshakufuru baada ya kuamini kwenu. In na'fu an ta'ifatin minkum, kama tutalisamehe kundi miongoni mwenu, nu'adhib ta'ifatan, bas tutaliadhibu kundi jengine, biannahum kanu mujrimin, kwamba wao walikuwa ni wenye kufanya makosa. Aya hii iliyoteremka katika ule msafara wa Ghazwa Tabuk, rajulun min almunafiqin, kuna maneno magumu sana aliyasema kumsema vibaya Allah, kumsema vibaya mtume wa Allah na masahaba zake. Rajulun min almunafiqin, katika ule msafara wa Ghazwa Tabuk, huyu bwana anasema mara aina mithla qurra'ina haula, hatujaona sisi mfano wa wasomaji wetu hawa wa Qur'ani hawa. Arghaba butunan, ni wenye kupenda kula mno, penda kula kweli kweli, sijaona watu kama hawa. Wala akdhaba alsunan, na wala sijaona watu warongo wenye maneno ya uongo kama hawa. Wala ajbuna inda liqa, na wala sijaona wale watu wenye uoga, watu wenye uoga wakati kukutana na maadui kama hawa. Haya maneno anayasema huyu bwana wala hana safu, yani anakusudia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa ashaba. Maneno haya anayozungumza. Kuna mtu mmoja anaitwa Auf ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, alikuwepo wakati mazungumzo haya yanazungumzwa, yeye akamwambia kadhabt, umesema uongo, walakinaka munafiqun, lakini wewe ni mnafiki. La akhbiranna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Nitampa habari mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, ma qulta, haya uliyoyasema nitamwambia. Bwana huyu alikwenda moja kwa moja kwa Mtume sallam kumfikishia maneno magumu aliyosema huyu mnafiki. Zamani alipofika, sabaqahu alwahyu, sabaqahu alquran, Qur'ani tayari imeshamtangulia. Yani yafika tayari kwamba Qur'ani ishakuwa habari. Yule mnafiki baada ya kujua kwamba maneno yashafikia Mtume sallallahu alayhi wasallam, akatunga safari, akasafiri, waraqiba naqata, panda mnyama wake mpaka kule kwa Mtume sallam, ya'tadhir, hali ya kuwa anatoa udhu kwa maneno haya, na ikawa anasema maneno kama haya: kunna nakhudhu wa nal'ab, innama kunna nakhudhu wa nal'ab, tulikuwa sisi tunazungumza tu yale maneno ya njiani njiani, ili safari ipate kuwa nyepesi, sababu ni mbali kule tunapokwenda. Kwa ili safari iwe nyepesi, lazima utafute mwenzako. Wewe unahisi jua namna linapokuwa kali, bila kutafuta mwenzako kuongozana naye mkapiga story, nafikiri unaonaje? Basi zungumzeni story za kheri basi. Ndio maneno yenyewe ni haya. Ndio Allah tabarak wa taala akateremsha hizi aya. Wala in sa'altahum, na apa kama utawauliza wao, la yaqulun, watasema innama kunna nakhudhu wa nal'ab, kwamba hapana vingine tulikuwa sisi tunaingilia maneno njia njiani, manake tunapiga porojo, wanal'ab, na tunacheza tu. Qul, waambie Muhammad, abillahi wa ayatihi wa rasulihi, hivi Allah na aya zake na mtume wake, kuntum tastahzi'un, mmekuwa nyinyi ndio mnacheza shere, mnafanya dharau, kumfanyia dharau Allah na aya zake na mtume wake. La ta'tadiru, msitoe nyudhuru. Qad kafartum ba'da imanikum, hakika mmeshakufuru nyinyi baada ya kuamini kwenu. Na haya ndio madhara ya istihza, kumfanyia istihza Allah na aya zake na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. In na'fu an ta'ifatin minkum, kama tutalisamehe kundi miongoni mwenu, nu'adhibu ta'ifatan biannahum kanu mujrimin, basi tutaliadhibu kundi jingine, biannahum, kwa sababu wao, kanu mujrimin, hawakuwacha kuwa wao ni wenye kufanya maasi, hawakuwacha kuwa wao ni wenye kufanya maasi. Haula munafiqun, hawa ni wanafiq. Almunafiquna walmunafiqat, wale wanafiki wa kiume na wale wanafiki wa kike, wale baadhuhum min ba'd, ni marafiki wao kwa wao, bimaana wanapendana wenyewe kwa wenyewe, kama wanavyosema inna tuyura taqa'u ala ashkaliha. Kwa sawa, wale ndege wale huwa wanatua kwa pamoja. Kwa sawa, ni misemo hii katika misemo ya Kiarabu. Almunafiquna walmunafiqat, wale wanafiki wa kiume na wanafiki wa kike, ba'dhuhum min ba'd, ni marafiki wao kwa wao. Yaamuruna bilmunkar, wanawaamrisha watu mambo mabaya, wayanhauna 'anil ma'ruf, na wanawakataza watu mambo mema, wayaqbidhuna aydiyahum, na wanaikunja mikono yao, manake ni kinayatu 'anil bukhl, ni mabakhili hao. Nasullaha fanasiyahum, wamemwacha Allah na Allah akawaacha wao. Innal munafiqina humul fasiqun, hakika wanafiki hao ndio watu waovu, ndio watu wenye kutoka katika taa ya Allah tabaraka wa taala. Kwa sawa? Wa'ada Allahu almunafiqina walmunafiqat, amewapania Allah wanafiki wa kiume na wanafiki wa kike, walkuffara, na amewapania makafir, nara jahannama, kuwaingiza katika moto wa jahannam, khalidina fiha, hali ya kukaa humo milele. Hiya hasbuhum, hiyo jahannam ndio tosha yao. Wala'anahumullah, Allah amewaweka mbali na rehema zake. Walahum adhabun muqim, na wana wao adhabu yenye kudumu. Manake adhabu yenye kudumu sio katika, waliyadhu billah. Wa'ada Allahu almunafiqina walmunafiqat, amewapania Allah wanafiki wa kiume na wanafiki wa kike, walkufara, na makafiri pia amewapania ama zao ama zake. Nara jahannam, kuwaingiza katika moto wa jahannam, khalidina fiha, hali ya kukaa humo milele, bimaana hawatotoka. Hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat, ndio ataweza kutoka.
Hiya hasbuhum, hiyo jahannam ndiyo tosha yao, towatosha. Hawana sehemu, yani hawana kitu kitakachowatosheleza wao zaidi ya jahannam. Walaanahum Allah, na Allah amewalani wao, bimaana ameweka mbali na rehema zake. Walahum adhabun muqim, na wana wao adhabu yenye kudumu, adhabu endelevu. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu.